Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Ni siku nyingine tena naenda kuelekeza jinsi ya kuondoa chunusi usoni, na leo kama kawaida naenda kuelekeza jinsi ya kuondoa chunusi usoni kwa kutumia kitunguu maji. Kitunguu maji cha kawaida tu hiki hapa. Kitunguu maji changu hiki hapa nimekikata nusu, ndio maana mnakiona hivyo. Baada ya hapo, unatakiwa uwe na chombo kama hivi cha kuwekea nilichowekea mimi. Then unatakiwa uwe na blender ya kukunia nyanya ya kawaida tu. Baada ya hapo, unatakiwa uwe na maji kidogo kwa ajili ya kuchanganya mchanganyiko wako. Baada ya hapo, unatakiwa uwe na kitambaa. Kitambaa leo nimeshindwa kukipata kwa urahisi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, unatakiwa kwanza kabisa kukuna mchanganyiko wako, kukuna kitunguu chako kwa kupitia blender hii kwenye chombo hichi. Unatakiwa ukune kitunguu chako vizuri kama unavyokuna nyanya ambavyo unataka kupika, ndio hivyo unavyokuna kitunguu chako. Baada ya hapo, ukishakuna kama nilivyokuna mimi hivi, nilivyopata mchanganyiko, nilivyokuna mimi hivi, unatakiwa uwe na maji. Maji ndo kama haya hapa mnavyoyaona. Haya maji kazi yake tunaenda kuchanganya kidogo sana kwenye mchanganyiko wetu. Usiweke maji mengi, dawa itashindwa kuwa na nguvu. Unatakiwa uweke matone machache tu, matone machache kwenye mchanganyiko wako. Mchanganyiko wangu ndo kama hivi mnavyoona. Muwe makini na macho jamani, ukishaweka maji haya macho kidogo kidogo inanili makali ya kitunguu yanakuja kwenye macho. Utaenda kugawanya, utaenda kuchuja huu mchanganyiko kwenye chombo kingine kisafi. Ukishachuja kwenye chombo kingine kisafi, unatakiwa utumie hicho kitambaa chako kilaini au kama pamba unayo sio mbaya. Ukisha kuwa na pamba yako au na kitambaa kilaini, ule mchanganyiko wako uliouchuja na kuweka kwenye kitambaa kingine kisafi, ule mchanganyiko wako ndio utaoenda kupaka usoni. Kitu cha kufanya ni kwamba unatakiwa upake usoni nyakati za usiku, majira ya usiku, then utalala nayo hadi asubuhi. Ikifika asubuhi, utaenda kunawa uso wako. Ukishanawa uso wako kwa maji vuguvugu, utafanya hivi kwa siku 7 na utakuwa tayari umeishaona matokeo mazuri. Chunusi na madoa usoni mwako utaona jinsi ambavyo vinaendelea kuisha taratibu siku hadi siku. Asanteni sana jamani, asanteni kwa kuniangalia, asanteni kwa kuangalia video zangu, asanteni kwa support yenu. Usahau kusubscribe hapo chini. Leo tumefikia tamati hapa. Usahau kusubscribe hapo chini, usahau kucomment, usahau kulike. Nawapenda sana jamani. Bye.